Ukisikia kimeumana ndio hiki hapa sasa. Moja kati ya picha ambazo zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii kwa kasi sana ni picha za Rayvanny pamoja na Paula. As you can see, watu wengi sana walikuwa wanazungumza kuhusiana na mahusiano haya, na nikukumbushe tu, baada ya tetesi za Harmonize kusemekana kwamba amemtongoza huyu mtoto wa Kajala, kumekuwa kuna mambo mengi sana ambayo yamezungumzwa na kila mmoja ameweza kutoa la kwake. Sasa Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram bana we ameweza kuchafua huko peji mbalimbali za udaku, na tunafahamu pia kuna tetesi mbalimbali za kwamba huenda Rayvanny akamtambulisha Paula kwao kule Mbeya. Sasa hatujui kama kuna ukweli kiasi gani. Rayvanny ameweza kumposti Paula akiwa naye pamoja, na tunafahamu ni siku yake ya kuzaliwa, so akaandika maneno haya mazuri, lakini pia mbali na maneno mazuri kuna makopakopa mengi sana. Sasa Rayvanny kaposti picha 4 akiwa na Paula, then akaandika kwamba even these flowers are jealous of your beauty, akaweka emoji za makopa ya kutosha. Happy birthday Bonnie, au sio? Riri Paula. Ni moja kati ya posti ambazo kwa sasa zimeweza kupata comments nyingi sana na kila mmoja ameweza kusema la kwake. Nikufahamishe tu kwamba haya ni mahusiano ambayo yamezungumzwa kwa kipindi kirefu sana na hakuna mtu ambaye ameweza kuthibitisha kwamba Paula pamoja na Rayvanny wana mahusiano, na tumebaki tu kuwaangalia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, na wengi wanatamani kufahamu ni nini haswa kinaendelea. So kuna maswali mengi sana ambayo hapa watu wanajiuliza. Je, ni kweli Harmonize alimtongoza Paula na ndio maana akaamua kuachana na Kajala? Bado tunajiuliza, na kama ni kweli ilikuwa ya moto sana. Sasa kuna vitu ambavyo vimeendelea, watu mbalimbali wameendelea kucomment kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, lakini pia nikukumbushe tu kwamba Paula ilikuwa inasemekana ni mwanafunzi, lakini tunasikia sasa hivi ni mwanafunzi wa chuo tena, so A level, yani form 5 na 6. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo watu wanatamani kufahamu kuhusiana na jinsi ambavyo maisha haya ya Paula pamoja na Rayvanny yanaendelea. By the way, kama ni couple unaipa asilimia ngapi? Na kama ni couple basi kwako wewe inakupendeza? Unaweza kudondosha comment hapo chini kupitia sehemu ya comment ukatuambia unatamani iwe couple kweli au tuendelee kuona haya mapicha picha. Kiukweli kwa upande wangu mimi wamependeza sana, haswa hii picha ya pili. Ni picha fulani hivi ambayo ukiitizama unapata maana nyingi sana, maana tofauti tofauti ambazo huenda zikakufanya wewe pia ukamtafuta mpenzi wako then mkapiga picha ukamuishi siku yake ya kuzaliwa. Sasa comments zimekuwa ni nyingi sana. Gigy Money tunamfahamu OG ameweza kucomment kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Sasa Gigy Money yeye bana ameogopa sana, na hata mimi pia naogopa kwa sababu nakuletea hii taarifa ambayo kiukweli imekuwa ya moto sana. Yani ni sana kwa sababu tumesikia mengi, mara hili mara lile mara kule mara hivi mara Rayvanny mara Paula. Hasa sijui Kajala amekubali vipi haya maswala yaendelee kwenye mitandao ya kijamii. Na hapo mwanzo watu walipelekana paka polisi, watu walishikana mashati, unaelewa. Lakini saa hii tunaona penzi limekuwa na nguvu sana. Sasa Gigy Money bana ka comment hapa akasema kwamba nyie, mimi naogopa sasa hapa ukicomment kwa furaha ya mahusiano ni kutafuta matatizo na dada yangu, ila picha nzuri nzuri sana, mtu na mtoto wa msanii mwenzie. Akamalizia na kusema kwamba ila alipangalo Mungu sisi hatuwezi pangua, hatujui ili analolipanga Mungu ni lipi kati ya Paula pamoja na Rayvanny. Wow, Baba Levo aliwahi kusema kwamba haya mahusiano yako serious sana na tutegemee kuona harusi. Diva the Boss pia ameweza kucomment makopakopa ya kutosha. Haya ni watu mbalimbali ambao wanamkubali sana Rayvanny wameweza kucomment hapa, lakini pia kutoka Kenya Bahati amemwambia Rayvanny kwamba ampeleke huyo mtoto Kenya, ana zawadi yake. Tunafahamu Rayvanny pamoja na Bahati wameshafanya collab tofauti tofauti, ni washikaji ambao wanafanya vizuri sana na ni washikaji ambao wanakubaliana sana katika harakati zao za muziki. Sasa tunabaki kujiuliza kuhusiana na haya mahusiano ambayo hatujui yanahusiana na nini mpaka saa hii. Je, ni mahusiano ya kimapenzi au ni mahusiano ya kaka na dada? Picha ni nzuri of course, ni picha ambazo zimepata comments nyingi, lakini pia ni picha ambazo kwa muda mfupi sana zimeweza kupata likes za kutosha. Hata sidhani hata kama Rayvanny yeye mwenyewe anaamini hiki ambacho kinatokea, na kiukweli Mashabiki wake wameweza kumpongeza sana, na mimi naweza nikasema tu kwamba Rayvanny pamoja na Paula kama ni marafiki wanaendana sana, na kama ni wapenzi wanaendana zaidi. Hatuwezi kukataa mahusiano ya watu wawili bana, na hatuwezi kuyavunja. Hasa vipi kuhusiana na lile sakata la Harmonize kuweza kumtongoza Paula? Ni sakata la ukweli, na kama hivyo basi tunaweza tukasema Rayvanny kaweza kuwini kwa hiki ambacho kinaendelea, na Rayvanny pamoja na Paula sasa ni watu ambao huenda walikuwa wanapendana kweli. Nikukumbushe tu pia wakati tunafanya interview na mmoja kati ya watu ambao aliweza kuifuta na kuiboresha vizuri zaidi ile tattoo ya H ya Harmonize, anasema kwamba Paula ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa anachukizwa sana na ile H ya Harmonize. So you can feel, unaweza ukahisi sasa ni jinsi gani ambavyo Paula hamkubali kabisa Harmonize, na kama hamkubali basi kuna jambo ambalo lilitokea na ndio maana hamkubali. Ni mambo ya kisanii au ni mambo ya entertainment ambayo yanaendelea kwa sasa, hatutaki kufahamu sana, lakini nimekuuliza hapo swali kwa wewe ambaye unafuatilia au unatamani iwe kapo au wawe ni washikaji tu, na kama ni kapo unaipa asilimia ngapi? Na je, wataachana? Kwa sababu tunamfahamu mrembo ambaye aliweza kudumu na Rayvanny akifahamika kama Fahyvanny, au sio? Fahyma bana ni mmoja kati ya watu ambao wamekaa kwenye mahusiano na Rayvanny na wakafanikiwa kupata mtoto, lakini pia aliwahi kuzungumza na kusema kwamba bado anampenda sana Rayvanny na akasema mambo mengi sana kuhusiana na Rayvanny. So hiki ambacho kinaendelea sasa hizi ni kama drama fulani hivi ambayo ni movie, picha fulani hivi ya Kimarekani ambayo ni love story. Itakuwa kubwa sana kwa sababu makopa yamekuwa mengi sana na mahusiano haya huenda yakawa yana maana fulani hivi mbele ya mastaa mbalimbali ambao wanatizama hii kapo ambayo kwa sasa hatufahamu kama ni kapo, na kama ni kapo inahusiana na nini, ni kaka na dada au ni ndugu tu ambao wameamua kuwa kwenye mahusiano fulani hivi ya kuboresha huko Instagram na kutuchachua na kutufanya sisi tuweze kuongea hiki ambacho tunakiongea. Kiukweli imekuwa kubwa sana na inawafanya watu wengi sana waendelee kutoa comment, lakini pia mbali na comment inawafanya watu wengi sana wajiulize maswali mengi kuhusiana na jinsi Rayvanny ambavyo ameamua kuyaweka mahusiano. Na hapa tunaelekea kwenye siku zao za kuzaliwa, kwa sababu tuliambiwa Paula anamfanyia surprise mama yake kuelekea siku yake ya kuzaliwa, na ndio maana akaamua kufutilia mbali ile H ambayo alikuwa ameichora kwa ajili ya Harmonize. Na maswali yanakuwa ni mengi sana kwa sababu tunatamani kufahamu kama ile kapo ya Harmonize pamoja na Kajala ilikuwa ni kapo ya ukweli, kulikuwa kuna mahusiano pale au kulikuwa kuna drama ambazo zinaendelea. Kwa nini? Kwa sababu kama haya mambo yote yanaendelea na Harmonize anapata uthubutu wa kumtongoza mtoto wa Kajala ambaye anafahamika kama Paula, kulikuwa kuna nini hapo ndani yake? Kulikuwa kuna mahusiano kweli au ndo nikulipe unitoe? Kwa sababu nilimuona DC Mwijaku aliweza kufunguka na kusema kwamba Harmonize ni msanii mkubwa sana, akawatoa watu baadhi ambao walikuwa wamepotea, akitolea mfano wa Kajala ambaye alikuwa afahamiki kwa kipindi hiki ambacho watu wana trend sana, alikuwa amepoa sana. Kwa hiyo baada ya kuwa kwenye mahusiano hayo ambayo yalikuwepo baina yake na Harmonize, basi Kajala akaweza kufahamika zaidi na watu wengi sana, akaanza kumfuatilia Kajala, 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 hatimaye ametrendi. Hatimaye kwa sasa tunamwona tena Rayvanny pamoja na Paula wakiendelea kuungurumisha huko mjini Instagram, picha mbalimbali zimeendelea kupostiwa, maisha yanazidi kuwa mazuri, watu wanaenjoy kuona kile ambacho wanakiona. Ni moja kati ya kapo ambayo tunaweza tukaipa comment nyingi, kwa sababu nimekwambia ni kapo ambayo hatufahamu inahusiana na nini, lakini mapicha picha kama hayo yanatupa maana nyingi sana, maana kubwa sana ambayo tunaweza tukasema hii ndio maana halisi ya mahusiano. Nikwambie tu kwamba kwa sasa imekuwa ni siku nzuri sana kwa Paula pamoja na Rayvanny, na ni watu ambao tutawazungumzia sana nafikiri hii wiki. Tuna Rolls Royce, lakini pia tuna Paula pamoja na Rayvanny ambao wameendelea kuutikisa mji. Nikukumbushe tu kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Bongo Touch. Ukifanya hivyo utakuwa mjanja wa kwanza, lakini usisahau kutani on kale ka notification, kwa sababu mara nyingi utakuwa unapata zile update, yani zile notification ambazo sisi tutaposti utakuwa unazipata kwa uharaka zaidi, kwa sababu kwa sasa kweli Instagram imekuwa Kwa biza sana kwa Rayvanny pamoja na Paula, na nikwambie tu Rayvanny ana ngoma yake huko ambayo ukisikiliza unapata feelings kwa kile ambacho amekiimba kwa mtoto mzuri Gucci. Sasa sijui kama kamwimbia Gucci kweli au alikuwa anamaanisha mule kuna Paula ndani, kuna upaula ndani yake kwenye ile nyimbo. Kakaza sana sauti na kaimba kwa hisia kubwa sana ambazo huenda pia inaonekana pia Paula anakubali kile anachokifanya. Na nimalizie tu kwa sababu sitaki kuacha kitu. Paula aliweza kuandika baadhi ya caption kupitia Instagram yake na akawa anazungumza kuhusiana na jinsi ambavyo watu wanamwataki, watu wanamsema vibaya huko, na akawa anasema kwamba uzuri wake ndio unawafanya watu wengi wanazungumza vibaya kuhusiana na yeye. Ni mzuri, Mungu kambariki. Kwa hiyo na kila mmoja duniani hii bana ni mzuri. Kwa hiyo kwa nafasi yake alijaribu kuambia mashabiki wale ambao wamekuwa wakimsema vibaya kuhusiana na urembo wake, kuhusiana na elimu yake, kuhusiana na mambo yote ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini Rayvanny ameweza kukata kalimilimi kama mashabiki wengi na wadaku wengi ambao wamekuwa wakizungumza kwa kumposti. I say imekuwa nzuri sana. Bana, naitwa JS, Instagram jsgram_tz, lakini pia kupitia Bongo Touch unaweza ukatupata hapo, tunakupa zile update ambazo unakuwa unazitaka kila siku.